Uamuzi wa kutaka kuwa mtawa si jambo rahisi. Unahitaji muda ufikirie vizuri.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. Things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. Right. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow, rain, rain, go away. Rain, rain, go away.
Mimi nilisema sitaki kuwa mtawa tena. Mama aliniuliza, ulinieleza siku yako imefika, tunataka si utaenda, nini unahitaji? Nikamwambia naona kumbe nilikuwa sijafikiria sitaenda kuwa mtawa. Lakini ule usiku nililala, mimi niliota kwamba niko sister, nimepewa shela. Niliamka usiku saa 10, nikaanza kufagia, nikaenda maji, nikamwamsha mama, nikamwambia naona mimi nataka niwe mtawa kwa sababu nimejiona nimevalishwa nguo za utawa. Mama alishughulika kunitafutia pikipiki inipeleke hadi kituo cha magari kule Mumias. Nami nilitoka hapa nikaingia Mumias, nikapanda magari mpaka Mombasa. Nilipofika kule nilipokelewa na masista. Nilipata wenzangu washaanza hiyo safari kwa siku moja kabla yangu. Nilifika, yule sister ambaye anakaa na watoto ambao wanataka kuwa masista alinikaribisha na aliniambia kwa kuwa umetoka mbali kule Western unapaswa kupumzika.
Alinituma niende nipumzike kwa vyumba vya kupumzika. Ila mimi nilikuwa tu na moyo kuwa pamoja na wenzangu, sikuwa natamani kupumzika. Lakini aliniambia ni lazima upumzike.
Baada ya mafunzo na kujifunza maisha ya mle ndani, hatimaye Sister Wilkister alipata nadhiri zake za kwanza. Ikawa mwanzo na kitovu cha furaha kwa wazazi wake pamoja na jamaa na marafiki wa karibu.
After kupata nadhiri hii ya kwanza, wazazi wangu mara ya kwanza kufika Mombasa na kuona msichana wao amekuwa mtawa, walifurahia, hasa baba akafurahia sana na kusema alitamani msichana wake akue katika haya maisha. Wakarudi nyumbani, maisha ikaendelea, mama anafurahi ako na mtoto wake msichana. Mimi ni mtoto wa mama sana, nilimpenda mama yangu sana. Sasa miaka iliisha miwili, mama alianza kuniambia naumwa. Nilimshughulikia mamangu kwa kile kidogo nilikuwa napata. Sikuacha mamangu anabaki hivyo. Mamangu alikuwa anaenda hospitali, nakuwa na yeye, naambiwa na kakangu, mama ameenda hospitali. Lakini kuna hii siku mama alienda hospitali na nikampigia simu, mama unataka nini? Mama ameniambia anataka samaki. Nisikuwa na hela, lakini nilijaribu kupata nikatuma. Mama akaambia watoto nataka mpike nyumbani. Na hiyo siku aliambia madaktari, mimi naona nimepona, nirudi kwa nyumba, hakuna kusumbua hapa watoto. Mama alitoka hospitali na akaenda nyumbani. Nakumbuka tuliongea na mama mpaka saa 5. Mama alikuwa na furaha. Ametoka hospitali akaniambia, msichana wangu, nimetoka hospitali nimepona, sasa kile ambacho kimebaki ni kule. Nilifurahi. Sema mamangu, jamani, ni chakula tu nitakuwa namletea. Hiyo siku nilikuwa nimelala. Asubuhi kakangu alinipigia simu, mama ametuacha. Nilisikia uchungu.
Kama halijakupata ni jambo rahisi. Kuondokewa na mzazi ni mojawapo ya mambo ambayo kama mwanadamu wa kawaida haungekubali yakupate.
Mama ndiye alikuwa msiri wangu, alikuwa mwombezi wangu.
Machozi haya yanaashiria wazi na bayana upendo ambao sister alikuwa nao kwa mamake.
Naamini kwamba nitakuwa sister bila mama. Niliishiwa
Mungu ahifadhi roho yake palipo na wema.
nyumbani, watoto walikuwa wananilia wakiniuliza, sister, tutafanyaje? Sikuwa na cha kujibu watoto. Niliumia sana, nilifikiria watoto, ndugu zangu, nikafikiria maisha ya utawa, nikajiuliza Mungu aliniita, sasa haya amenikuta, nifanye nini?
Lakini je, unahitaji nani katika maisha? Mwanadamu wa kawaida unahitaji mtu wa kushika mkono, mtu wa kupanguza chozi. Tunampa heko Sister Veronica kwa kusimama na mtawa wetu Sister Wilkister.
Nililetwa nyumbani na dadangu Sister Veronica Munyanya. Mungu ambariki. Sister alinishika mkono, haikuwa rahisi. Nilifika nyumbani, nilienda kuangalia bedroom ya mama kuhakikisha kama nilipata mama hayuko.
Fikiria kuwa mtawa ni maisha ya kusali na kuomba tu. Sikujua ni maisha kama ya kawaida.
Nilikuwa naangalia masista, nilikuwa naona kazi yao ni hii: kupanda maua, kusali kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini nilipoingia nilipata mambo si vile nilifikiria. Kuna muda wa kufanya kazi, kuna muda wa kusali. Hamtaishi kwa chapeli mkisali, ni lazima mfanye kazi, muende shambani. Sikujua masista wanaenda shambani, wanaenda sokoni, wanatunza nguruwe, wanafanya. Sikujua kabisa. Kazi yangu nilijua masista ni kuomba. Nilipata kitu tofauti, nikasema kumbe huu ndio utawa. Nikaanza kulala, naendelea kujifunza kila siku. Maisha ya utawa si hayafiki mwisho. Kila siku naendelea kujifunza kitu kipya, kila siku najifunza kitu kipya. Hata siku ya leo katika maisha ya utawa najifunza kitu kipya, ninaposhukuru Mungu kwa hii nadhiri yangu ya kwanza.
Achia hiyo mbali. Humu ndani maisha ni tofauti. Unafunzwa maadili mema.
Nyumba ya malezi ni kule Bura Mother House.
Tabia za huko nje unaziacha na unabadilika kabisa.
Maisha ya wasichana kutaka kuwa masista sio rahisi.
Unamfuata Kristu kama mtu aliyekamilika.
Kitu cha kwanza nje, tumetoka kule, tumezoea kukula nje, tumezoea kujibizana maswali huku na huku, mtu akituambia tunajishika kiuno tunamjibu.
Alafu upendo ni wa hali ya juu. Unamjali mwenzako kwa kila kitu ambacho unakifanya.
Lakini maisha ya pale ni lazima mshare kitu. Huku nje nikipata kitu ni cha kwangu, lakini ni maisha katika malezi tulionyeshwa kwamba ukipata kitu unashare na mwenzako, na chakula mnaweka pamoja, mnakula pamoja. Sasa ukiwa kwanza usiende kujaza sahani, unapakua ukiangalia mwenzako nyuma. Tumefunzwa to be concerned to each other, to be caring. Sio tu tena kuondoka, tunaondoka. Ukiondoka unaenda pahali fulani, unaambia mwenzako kama mnafanya kwa ng'ombe, unamwambia leo nitakuwa hapa, nitaenda kumsaidia mwenzangu kwa nguruwe. Ni lazima ueleze ndio uende, sio kuondoka tu na kwenda. Pia kule tunapanda, tukiwa formation tunapanda ndizi shambani, mapapai, ni kule zinaiva shambani. Lakini sheria ni kwamba kula ni mezani. Lazima utoe, ulete mezani, ukule. Ambayo hiyo ilikuwa ngumu. Unatamani kuingia shambani na ukule kwa sababu hiyo ni maisha mapya, umekuja, ulizoea kula mahali popote ulipo. Ilikuwa ngumu, lakini tukaendelea kujifunza ati lazima ukipata chakula nje kimeiva kama papai, leta mezani. Haupaswi kula peke yako, mnapaswa kushare, hata kama ni kidogo na mko 12, jaribu kata vipande 12, nyinyi nyote mshare. Sisi tulifunza sisi ni watoto wa mama mmoja na baba mmoja, hakuna huyu akule na huyu akose, hapana. Tunakula pamoja, chochote tumepata kidogo tunashare ili sote tuweze kutosheleza. Kando na nje, nilikuwa nikapata papai nakula hadi nishibe. Hapana, nafaa tushare kwa pamoja. Hiyo maisha ambayo tumekuwa nayo katika formation yamekuwa maisha mazuri sana. Kwenda kutafuta kuni ni kazi ambayo tulizoea huku nyumbani, lakini sasa kuingia katika shirika, uende kutafuta kuni na huko ni Bura, utaita kwa milima, unaenda kutafuta kuni kule, unashuka mbio. Ilikuwa changamoto kidogo kupanda mlima kutafuta kuni. Nashangaa, tunaulizana, wewe ulikuja kufanya nini? Mimi nilikuja kuwa mtawa. Na wewe? Lakini si tuliambiwa tutakuwa watawa. Kumbe ni lazima tuende process, tuanze aspirant ambayo ni ukandidati, tuingie upostolandi, tuingie unovisi mwaka wa kwanza ambao ni canonical year, ni kuishi ndani kuomba, alafu tuende mwaka wa pili wa utume. Hiyo tunaenda kuhubiria watu injili kule nje katika utume, ndio tukuje kuwekwa nadhiri za kwanza kuwa watawa. Ndio hivyo maisha yalikuwa tofauti sana jinsi nilivyokuwa naona nikiwa nje.
Mara nyingi mimi hukutana na rafiki zangu haswa tuliosoma nao. Wengi wanasimulia maisha yao na wengine pia Wanatamani maisha yangu, lakini sote tu marafiki. Ni jambo ambalo linanifurahisha kuona wengi wanaendelea vizuri. Mimi hufurahi, mimi hupenda kucheka, ninafurahi, ninafurahia maisha yangu, maana Kristu yu ndani mwangu.
Siamini tumesoma na wewe pale Buhui Primary.
Siku zote mimi naishi nikijua nina mtetezi, nina mfariji na nina kiongozi mwema wa maisha yangu.
Ni wewe uliamua haya maisha, kwani ulifanyaje? Na anakuambia mwingine amezaa watoto watatu, maisha yake vile yako. Na mwingine unafurahia kwa sababu yeye anakuambia nimefunga ndoa, nimeendelea hivi na hivi. Na nafurahia maisha yake jinsi anavyoishi, na pia yeye anafurahisha maisha yangu, anafurahia maisha yangu. Na pia wale ambao walienda tu maisha wanaishi kiholela, wanaishi hivi, nawaambia bado Mungu anawapenda na anawajali. Kitu ambacho unapaswa ufanye ni kumtumainia Mungu na kufanya kile ambacho kinahitajika kama Mkristo na kama mzazi, kwa sababu hii ni wito umeitikia. Kwa sababu wananiuliza sister, kumaanisha huko hakuna changamoto na utawezaje kuishi bila mwanaume? Ninawaeleza kwamba maisha haya yanawezekana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika moyo wangu nitamani kuwa mtawa, na nilipoitikia wito huo, pia Kristo anahitaji mtu ambaye amesoma, ana feelings zote kamili, uweze kumtumikia
Ninafurahia maisha yangu, maana Kristu yu ndani mwangu.
Huwa naelezea na wanafurahia maisha, lakini wengine kabisa,
Siku zote mimi naishi nikijua nina mtetezi, nina mfariji na nina kiongozi mwema wa maisha yangu.
maisha sitapata mume, maisha sitapata mtoto, sitapata shamba, lakini nawaelezea nyinyi wote ni watoto wangu na kila kitu na ninachoona nakipenda, na kila mtu, hata wazazi wangu ni watoto wangu, kwa sababu wananiita sister. Walibadilisha jina langu kuniita Wilkister, wanaita sister. Kila mahali naingia, babu yangu anaita sister. Yaani mimi nimekuwa dada yake babu yangu. Nyanya ananiita sister, tuombee. Ninafurahia maisha yangu ya wito kuwa mtawa. Ninaposikia hata nyanyangu ananiita sister, niombee. We, sasa nimemaliza.
Sikufurahi. Ukitaka maisha kama haya yangu, basi ewe msichana unayetamani kuwa mtawa, ushauri wangu ni kwamba
Tumsifu Yesu Kristo. Kila msichana ambaye anataka kuwa mtawa, namuhimiza kwamba aombe sana. Kama ameweza form 4, aendelee na masomo, aende college, akuwe mtu wa sala na atafakari maisha anayoingia. Si kwamba wale ambao wako desperate ndio wanaenda pale, ama pale unakimbia kwa sababu kuna shida zingine. Hapana, ni maisha ambayo unaingia, unaenda kuwa committed kwa Mungu maisha yako yote. Hakuna kwamba ninarudi nyuma ama nafanya nini. Hapana, ni kurudi kwa Kristo, ni kuishi na Kristo daima na milele. Sio maisha ya kuamka na kusema nataka kuwa sister. Hapana, ni maisha ya kutafakari, ni maisha ya sala, ndiposa uamue kwenda sasa. Nashukuru Amani Media kwa kuweza kufika hapa siku ya leo na kuweza kuchukua bibi yangu ya sherehe ya nadhiri za daima. Amani Media ni mtandao wa Kikatoliki. Ukitaka masuala ya Kikatoliki kujifunza mengi, tembelea mtandao wa Amani Media kwenye YouTube, Instagram, Facebook, Amani Media. Utapata masuala mengi na utajifunza mengi kuhusu kanisa Katoliki. Kunapokuwa na sherehe za kanisa Katoliki,